Project ambayo ilistall from 2014 lazima itaisha. And today is the official groundbreaking day ya Woodley Stadium. Governor, hii stadium haiserve Woodley peke yake. Ina serve the entire Kibra constituency and the larger neighbors. Kuna wachezaji kutoka Dagoretti North hapa, Dagoretti South wanakuanga hapa, watu wa Lang'ata, and we will continue to welcome our people to come and play in this pitch. I don't want to talk about the specifications. That's why the contractor and the chief officer are here. And all I can say on behalf of this community is that we are grateful. Thank you for the investment in Woodley Stadium. Thank you for delivering the promise. Na ulituambia lazima itawak na inawak. Inawak ama iwak, watu wetu? Si umeona? Walisema hapana, hii ni kelele, tutapiga kelele, ati kila regime inaongea, wanaanzisha wanahepa, wanaanzisha wanahepa. Sisi ni wachapakazi, tutatimiza. I'd also like to recognize the presence of the majority leader, Bwana Imwatok, Nairobi City County Assembly. I want to recognize the presence of our speaker. Speaker, simama uweze kupunga hewa namna hiyo. Welcome, welcome. I don't think there's another leader I've not recognized. Chief officers, all protocol observed, you are welcome to this ward. Majority whip nime mention. Tuko na chief officer disaster, tuko na madirectors wetu, tuko na valuer, tuko na waziri wa ICT, and you're very, very welcome. At this moment, I'd like to hand over the program back to our MC, Chief Officer Sports, Bwana Igaida.
Yangu ni very brief because tuko na function ingine City Stadium, and anybody given to speak, please peana tu salamu alafu tuendelee. Yangu is just to say that Woodley Stadium is at the heart of Kibra constituency. So hii Woodley Stadium tunasaidia in fact the entire Kibra and Dagoretti North and Dagoretti South plus Lang'ata constituency. So this is a very big project. It is crucial. Hello. It is very crucial in talent development. Na stadiums mara mingi zinatengezwa ndio zitusaidie ku develop talent. But other issues, that side issues like alcoholism, drug abuse, pia husaidika when a stadium is built, because the young men and women wetu wana get involved in sports, alafu they get away from drug abuse and all that. So I don't want to talk too much. I just want to introduce the contractor. Akuja atuambie his scope. Mr. Macharia, please come. We don't have a lot of time. Utuambie what you are meant to do in phase one. Your Excellency, this stadium we intend to build it in three different phases. So phase one, contractor Macharia atatuambia nini anafanya. Asante.
Thank you. Your Excellency, the Governor, the Deputy Governor, all leaders of the Nairobi County, na wananchi wenzangu, all protocols observed. Hamjambo. My name is Francis Macharia. I'm one of directors in Coban Construction. The companies that are undertaking this work. Briefly, for phase one, we have the boundary wall down there, which is already going on. We have one terrace. We also have two changing rooms. In terms of the pitch, we have a football pitch with artificial turf. And when I say artificial turf, we are talking of turf that will meet international standards. We are being told that we want to host the Cup of Nations very soon. And we expect Akina Mohamed Salah to be training here. And therefore, we'll do our best to make sure that you give you a pitch that meets international standards. It has the turf. We have underground drainage. We also have the chain link and basically the modern goalposts. And in a nutshell, that is what is in phase one. We are still working out with the technical team to see what else can be accommodated so that we utilize the budget that is there. So Your Excellency, you are welcome. This is now my site. So I welcome your team, and we are ready to work. It's supposed to take about 6 months.
And we are optimistic we'll be there within the 6 months. So thank you very much.
Okay, asante sana. I think you forgot to talk about the center stand. There's also have one stand in phase one. So Waziri, tafadhali karibu. Waziri Kariuki, makofi kwa waziri tafadhali.
Your Excellency, the Governor, Your Excellency, the Deputy Governor, the leadership of the Assembly, the member of County Assembly for Woodley, good morning. All protocols observed. In case I left you out, I'm sorry. Your Excellency, I want to appreciate coming back to Kibra. I was last year for the central kitchen at Toi Primary. And I want to acknowledge the work that you have done in Kibra. Number one is this, what you're doing today. Number two is what you have done at what used to be City Mortuary, but it is now Nairobi Funeral Home. We want to appreciate you. Then on top of that, in less than 1 year, you have managed to start 6 stadiums, this being the 6th. Mwiki, Umoja 2, Jericho, Dandora, you're finalizing Dandora, Joe Kadenge Stadium. And so today we're here. Your Excellency, I want to appreciate you and welcome you. This is more of my home than anything. And these are my friends. And what I want to say is, I've said it before, that it's good to appreciate somebody when they're alive. I want to appreciate you for giving me the opportunity to be the CEC for talents, skills, and youth, sports, and care. I want to thank you so much. I like the fact that you are empowering women, and as a woman, I'm taking this challenge. Thank you very much.
Thank you, Waziri. Chief officers present, please tusimame tu ndio watu wawaone. Chief officers present. There's Chief Priscilla, she's the chief officer in the office of the governor. And then there's Bram Simiu, disaster management. Watu huku najua mnajua Bram sana, si ndio? Au sio? Waziri, I don't think I can ask the waziris to stand. Kuja waambie waziri wenzako wasimame tafadhali.
With respect, kindly, will the other CECs stand up? Ah, it's only Brian. It's only Gumo Mike.
Okay, the governor, deputy governor, assembly leadership, all protocols observed. Wananchi wa Kibra, hamjambo? Hamjambo tena. Yes, kwa majina mimi ni Mike Gumo, waziri wa ICT, Innovation, Digital Economy, County of Nairobi. Na nimefurahi kuja hapa kuwa na nyinyi. Unajua mimi natoka kula Western, maneno ya chakula na mpira siwezi kosa. Sawa sawa. Na hivyo Sakaja siku zote, Sakaja. Haya, lazima iwaka. Asanteni.
Thank you, Waziri. My officers kwa sports, tafadhali simameni tu. It won't be fair if I don't recognize you. My director, Lynette, Deputy Director Hari Mwahari, QS Munala, asante sana. Now I would like to invite the Majority Whip, Honorable Ogeto, tafadhali you take over the program because now ni mambo ya siasa, hiyo mimi siko. I'm a public servant. Thank you.
Your Excellency, watu ya Kibra, Speaker na wote hamjambo. Leo tumekuja kufanya kazi na lazima Nairobi ifanye nini? Iwork. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, mimi ni jirani wenu hapa. Na vile CC amesema Dagoretti South, Dagoretti North na Kibra na Lang'ata lazima governor tufaidike kwa hii mradi. Na kitu tunaomba vijana wetu sasa, governor, in 6 months tunataka kuona mchezo hapa, ndio vijana waache kunywa madawa ya kulevya, wa reduce tembo, ama si ni hivyo? Kwa hayo mafupi na machache, wacha nikaribishe mkubwa yangu majority leader akuje pia wasalimie, alafu he takes over. Thank you so much.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. Lazima iwork. Nairobi lazima. Sina mengi, governor. Mimi ni president wa KASA, KASA Games 47 County Assemblies. Na sports is part of me. Sitaki waste time because naongojwa Joe Kadenge Stadium, the biggest stadium in Eastern Central Africa originally. Kwa hivyo Woodley, thank you mheshimiwa, thank you, good job. But I had a question. Hii bag unabebanga nini? Anyway, inabeba kila kitu paka kosi kokoke. Yeah? Paka ile ingine, si ndio? Thank you governor, good job. Staffs wa sports, good job. Chief officers, mawaziri, lazima ifanye nini? Iwork. No politics without development. Si kweli? Sisi tuko hapa maendeleo. Speaker, karibu.
Habari zenu? Kwa majina ni Mheshimiwa Ken Ngondi, Spika wa Nairobi. Sisi tumeshafanya part yetu kupitisha budget ndio hii iweze kukamilika. Asanteni sana. Naibu wa Gavana, tafadhali kuja.
Your Excellency, the Governor of Nairobi City County, Governor Sakaja, Speaker of the County Assembly, Majority Leader, Whip, CCs and Chief Officers na wageni wote ambao wako hapa. Good morning. I'm also going to follow on the same trend. I'm not going to talk a lot. My name is Njoroge Muchiri. I'm the Deputy Governor of Nairobi. Sisi tunafanya kazi, kazi tunataka ionekane, ndio watu wetu wajue zile promises tulifanya tunatimiza. Si ni kweli hapo? Hakuna mambo mengine tunataka, tunataka kazi peke yake. Hii mradi ikiendelea, mtapata kazi hapa, na ikimalizika mtapata mahali ya kucheza, ndio muwe na hiyo sports na talent ionekane, na wale scouts wanakuja kuangalia talent, si watawaona. Kwa hivyo lazima muangalie vizuri ndio tuendeleze kazi. Asante sana Governor kwa hii miradi yote unaanzisha, inasaidia Nairobi yetu kuendelea mbele. Kwa hayo machache, ningeomba sasa nikukaribishe Your Excellency the Governor, uje uongee na watu yako. Asante.
Asante. Asante sana, tuketi. Bwana asifiwe. God is good all the time and that is his nature. Bwana Spika na viongozi ambao tuko nao, Deputy Governor, Leader of Majority Whip, waziri wangu wawili, Gumo na Madam Kariuki, yani uko top. Thank you for what you're doing. My chief officers, directors, timu ya Nairobi na mavijana wa Kibra na Nairobi kwa jumla. Leo hatukuwa tunataka tuwe na hafla kubwa sana, ndio maana hatujaitana, kwa sababu ile kitu watu wanataka kuona ni kazi. Hii stadium tumeimba kwa miaka mingi sana. I remember coming here nikiwa senator, na mimi nawashukuru hata senator mlinipatia, si ndio? Nikiwa senatari nilikuja hapa nikasema nitasukuma county government wajaribu. It didn't work. Na unajua mwananchi akisikia senator amesema anafikiria mimi ndo sijafanya, kumbe ni kazi ya county. Hii ni kazi ya governor. Now as governor I have no excuse. This stadium lazima iwork. And the groundbreaking ambayo tunafanya leo, nimefurahi sana contractor Macharia na Maina. This work cannot stop. Sisi kwa county tutalipa. Sisi sio watu wa pending bills. In our time we do not have pending bills. This time of Nairobi County. Zile mnaona kwa magazeti ni za zamani. But hii yetu tunapanga pesa vizuri. Sports does a lot for society. Mimi napenda sports sana, nimecheza rugby, nimekuwa patron wa AFC Leopards Ingwe, nimekuwa patron wa Kenya Professional Boxing Commission, and I know what sports can do to society. Mavijana wetu wengi mazee wamelost. Ile Dandora vile ilikwama, DG and Speaker, when that construction that was started by Governor Sonko vile ilisimamishwa kotini na nini, I know 6 young people from Dandora who were shot dead in Eldoret. Wameingia crime. Na mavijana crime si fiti. Najua vitu ni noma, maisha ni ngori, lakini hii nyongolo mazee, hii udingo mazee, haitakupeleka fiti. Sisi kazi yetu kama county will create opportunities for our young people. Tayari tumeanza kuandika wale wa environment kadhaa wamepata. Kama hujawahi usife moyo. Tunaandika constables thao, pia hapo unaweza wahi. Hii kazi ya contractor, contractor akuje na vijana wa kufanya kazi, fanya na vijana wa hapa ambao watapiga hii shughuli.
Si ndio hiyo? Ukiona mwenzako amewahi na wewe bado, mpigie makofi na ungoje siku yako itakam. We are committed to serving you people. We mean it. Si tumegrow mtaa. We know what it means kukaa nyumbani na hauna kitu. Na unaona watu wanagondido zenu. It gets frustrating. That's why I tell all my officers we must have the highest level of integrity to give back hope to our people. The biggest threat in Nairobi, si Al-Shabaab. The biggest threat of insecurity is not Al-Qaeda. It is millions of disillusioned, disengaged young people who have no hope. Hopeless, disillusioned, hungry. Unga iko juu, nini iko juu. That is the biggest threat. Na mimi nawashow mazee, sisi hatuwezi waangusha. Sawa sawa? Hatuwezi waangusha. Imekuwa mwaka mmoja. I want to thank the speaker and the leadership of the assembly, both sides. Because ile budget tumepitisha has enabled us to do things kwa mwaka mmoja haijaonekana nai. Nairobi we had no ICU, ICU tuko nayo. Mbagathi kulikuwa kuna neonatal, watoto wetu if there's an emergency they had to be taken to Kenyatta, na line ya Kenyatta mnajua vile iko. We've opened the first neonatal ICU in Mbagathi. Renal unit iko hapo. Zile stall projects zinaendelea. So everything that had stalled, chapa imepatikana, revenue we are raising more than was being raised before. This year we are targeting 20 billion shillings. And I'm sure we'll hit 20 B ili isaidia hao mavijana. Hapa nyuma kunafaa kuwa na social hall kali sana. Si ndio hiyo? Na resource center. Hiyo kazi tumekwamua. We're going to come again to restart that work. It is in this budget ambayo tumeupload jana. We have children who stay here behind in this rescue center. Sometimes even food they don't have. I'm glad hii jikoni ambayo karibu tumalize Toi Primary. Mshaiona? Mbona vile imepelekwa kanduthi mpya? Imeenda mbio sana, si ndio? Hiyo pia itakuwa inaleta chakula hapa. Please make sure that they always bring food over here. Mabarabara tumefanya hiyo mambo yote. But hii sports, this land, Bwana Oscar na waziri, look at how big it is. Tusifanye kitu hivi hivi hapa. Let's make this thing to standard. Hata kama tutafanya phase hii, phase hii, phase hii in 3 years, ikaribia hata hiyo ya Jokadenge, because Nairobi there's a shortage of space. Na nyinyi pia msikubali watu kugondi space yetu kama Nairobi. Land grabbing we've put on notice. This place can be transformative. Let's create even a center. Hizi teams zinacheza hapa to do business. Wao wote na stall zao. Just like in Dandora, there are 12 shops, 13 shops for all the teams around Dandora. Hapa pia timu zote za hii area pia biz mnaweza piga. Pia mweze kupiga biz muuze. This place can actually create economic benefits kwenu. Fiti sana na muirun professionally. Si hatuanzisha kitu yenye itaanguka. We've seen what has happened in Toyoyo. Na hiyo we are going to take it over as a county because it has been derelict. Ni kazi mzuri ilifanywa na Bena, saizi ukienda hapo si vile ilikuwa. Hatuwezi anzisha kitu na tuache ianguke. Hapa kuna mavijana wanacheza ball. Nani anacheza ball hapa? Nyinyi wote. Si mnajua kuna Super Governor Super Cup. Inaanza tarehe 2 Septemba. Tarehe 2 Septemba tunaanza Super Cup ya Governor. Ile timu inashinda Nairobi inapata milioni 3. Sijui kama mshaisikia kitu kaa hiyo. Mita 3 cash. Number 2 mita 2. Number 3 mita. Zile timu zitatoka kwa mabaro pia kuna prize money. Kila mtu kits, mipira tayari kaa so tushaagiza. Sio ni kitu ya maana. So pigeni tizi. Pigeni tizi mnaweza wahi. Iwe timu ya Kibra ndio imeshinda Super Governor Super Cup. Muzoka FC. Watu wa Kibra FC watasema zi. Hapa najua tumecheza many tournaments have come and I've watched over here. Hata ile ya nani, ile ya juzi ilikuwa gani? Tony Sine, si ndio? Na ilikuwa fiti. So please let's do that. Tusikie pia ya DNG. Leta yako, nitakufund, nitakusupport. Cheza yako mwaka mzima, mwaka mzima mavijana wawe busy. Tusikie Ogeto Super Cup. Tusikie Imotok Super Cup. Azimio Cup pia. Kenya Kwanza Cup. Ama ni aje? Hata Wajackoyah Cup. Hiyo mtacheza. Si ndio hiyo Super Governor Cup ndio inaanza. Yangu ni ya mita 3. Pia hawa ni wadosi mzoone hivi. Sikia Super Speaker Super Cup.
Tufanye namna hiyo. Pia games zingine Bake, Rouge, kuna games zingine watu wanacheza pia. Indoor games, talent is what God has given you. That God-given talent, Biblia inasema, if you see somebody skilled, that talent that has been given is what will set him before kings. You should be able to eat from your talent. You should be able to feed your family from your talent. And that is why we have a sector led by a very competent CEC. Hiyo sector inaitwa Talent, Skills and Care. Because I know you can do it. So God bless. Tukimaliza hii tunaenda Joka Denge Stadium ambayo ilikuwa inaitwa City Stadium, ambayo ni home ground ya Gor Mahia, ya AFC Leopards yetu ni Nyayo Stadium. Lakini tumewapatia jina. Joka Denge alikuwa AFC lakini alichezea pia Gor, si ndio? So kama mna time tunaweza enda na nyinyi, lakini najua mko busy sana. Inakaa mko busy sana leo. Kama mnaweza tuende huko, acha tu ground break, and may God bless you. Na nyinyi mjue tunawapenda, tuko na nyinyi siku zote. God bless you very much. Asanteni. Wacha tuchimbe hii kitu.
Haya, sasa wapi makofi ya gavana wa jimbo, waziri wetu wa michezo pamoja na Bwana Oscar? Mwelekeze gavana mahali ambapo tutaanza ground breaking hivi sasa.
Mtu maze kitunguu, msiende kwa kamnyweso. Sawa sawa. So hiyo tumeachia DNG. Atawapa